Zaka za madini na hazina iliyozikwa ardhini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba madini kama dhahabu na fedha na chuma na almasi na risasi na vinginevyo. Na mtu huweza akapata mali yaliyozikwa ardhini, na mali haya ndiyo yanaitwa rikazi. Ni sawa mali yawe ni madini au ni katika mali iliyozikwa ardhini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewajibisha zaka katika mali haya, na amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, enyi mlioamini, toeni katika vile vizuri mlivyovichuma na katika vile tulivyokutoleeni katika ardhi. Na kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, na katika hazina iliyozikwa ardhini toeni khums, yani 1/5. Na mtu pale anapomiliki hazina iliyozikwa ardhini, basi atolee zaka zake pale kwa pale, na ni katika khumus, katika mali anayomiliki. Kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika hazina iliyozikwa ardhini toeni khumus, yani 1/5. Zaka za nakdaini. Na makusudio ya nakdaini ni dhahabu na fedha na chochote kinachosimama nafasi ya vitu hivi viwili miongoni mwa pesa za karatasi zinazotumiwa siku hizi. Na wanachuoni wameeleza wajibu wa kutoa zaka na dhahabu za fedha kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale wanaokusanya dhahabu na fedha wala hawazitoi katika njia ya Mwenyezi Mungu, wape habari za adhabu inayoumiza. Sura Tauba aya 34. Na kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu yoyote aliye na hazina ya dhahabu na fedha na wala haitolei zaka, basi atachomwa nayo katika moto wa Jahannam, na itajaliwa kama vinoo ambavyo vitapigwa navyo kwenye migongo na vipaji, na kila akipata ubaridi, yaani kipoa kwa makali ya moto, anapigwa navyo tena mpaka Allah amalize kuhukumu baina ya waja wake, siku ambayo ni sawa na miaka 50,000. Kisha ndio ataonyeshwa njia yake ikiwa ni ya peponi au ya motoni. Na wanachuoni wote kwa umoja wao wamewajibisha kutolewa zaka za dhahabu na fedha, na wameelezea wanafikihi kuwa pesa za karatasi hukumu yake ni hukumu ya dhahabu na fedha, kwa sababu zimechukuliwa sehemu ya dhahabu na fedha katika matumizi. Na katika kuwajibika zaka pana masharti: lazima ziwe zimemilikiwa na mwenyewe kikamilifu na zikipitiwa na mwaka mzima wa Kiislamu, na vile vile ziwe zimefikiwa kiwango cha zaka. Na kiwango kilichokadiriwa na chuoni katika dhahabu ni dinari 20, nayo ni gramu 85, na dinari moja ya dhahabu ina dhahabu gramu 4 na robo. Hiyo basi inakuwa nisabu ya dhahabu kwa gramu 4.25. Ama nisabu ya fedha ni dirhamu 200 sawa na gramu 595, na dirhamu moja ya fedha ina fedha ya 0.2975 gramu. Ama kiwango cha pesa za karatasi zinatiwa kima cha nisabu ya dhahabu na fedha wakati wa kutoa zaka. Sawa pesa ziwe ni kima cha dhahabu au fedha. Zaka zake hukadiriwa kuwa ni robo ushuri, yani 2.5. Hapa tunamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ikiwa unamiliki dirham 200 na zimekamilika mwaka, basi unatakiwa utoe dirham 5, na si juu yako kutoa chochote, yani katika dhahabu mpaka umiliki dinari 20. Basi ukiwa na dinari 20 na umemaliza nazo mwaka, basi itakulazimu utoe nusu ya dinari, na zikazurudi utafanya kwa hesabu hii. Na mtu ikiwa anamiliki dhahabu na fedha lakini zote hazifikii kiwango, kauli yenye nguvu ni kuwa hawajibii kutoa zaka wala hata zikusanya ili kufikia kiwango, kwani wajibu ni kutoa dhahabu peke yake na au fedha peke yake, kwa sababu vitu hivi ni vitu viwili tofauti na hakuna dalili ya kisheria kuzikusanya pamoja ili ifikie kiwango. Na kwa neno lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna chini ya wakia 5 zaka, na atakayezikusanya dhahabu na fedha itakuwa amewajibisha zaka chini ya wakia 5 katika fedha. Na wanachuoni wote wamewafikiana kuwa wakia ni sawa na dirhamu 40. Zaka ya mapambo ya wanawake. Ikiwa mapambo ni ya dhahabu na fedha, huwa ni sampuli mbili. Kitengo cha kwanza, mapambo yaliyokusudiwa kwa lengo la kuhifadhiwa au kuwekwa kama akiba baadaye kunapotokea jambo, au imenunuliwa kwa nia ya kufanya biashara.
Ama mapambo yaliyokusudiwa kwa lengo la kutumiwa, wanachuoni wengi wameonelea kuwa hayana zaka, kwa sababu si mali iliyokusudiwa kukua, kwa sababu ni vitu vya mtu binafsi kama vile nguo na vyombo vya ndani ya nyumbani, na ni katika vitu anavyohitajia mwanamke katika mapambo yake, na asili ya mali ni kukua au kuweza kukuzwa, ndio ilazimike kutolewa zaka. Lakini hali nzuri zaidi ni mtu atoe zaka ili kujiondoa katika lawama. Kwa hakika mwanamke mmoja alimjilia Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na binti yake, na mkononi mwa binti yake kuna bangili mbili. Bangili zenyewe zilikuwa ni nzito za dhahabu. Mtume sallam akamwambia, je, wazitolea zaka hizi bangili? Akasema, hapana. Mtume sallam akasema, je, utafurahia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akuvishe bangili kwa hizo mbili za moto? Akasema yule binti, kisha akazivua akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha akasema, hizo ni za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Lakini mapambo yasiyokuwa ya dhahabu na fedha kama vile almasi, yakuti na lulu na mfano wa hivyo havitolewi zaka hata vikiwa vingi kiasi gani, isipokuwa vikikusudiwa kwa lengo la biashara vitatolewa zaka na vitakuwa vimeingia katika mali ya biashara.